Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa EU Media ama Upashanaji Media, karibu katika chaneli yetu pendwa, na tukiendelea kupashana habari njema na taarifa mbalimbali za kufurahisha na kuhudhunisha. Lengo ni kuhabarishana, kuburudishana, kuinjilishana, kuonyana, kushirikishana taarifa mbalimbali, lakini vile vile ni kutahadharishana. Uko nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Wawakilishi wa kongamano la kimataifa la mkataba wa mfumo mpya wa elimu barani Afrika kuanzia tarehe 7 hadi 10 Disemba 2023 wamekutana mjini Abidjan, pwani ya Pembe, wakijadili masuala mbalimbali kuhusiana na masuala ya elimu. Askofu Flavian Matindi Kassala wa Jimbo Katoliki la Geita, ambaye ni mjumbe wa mkataba wa mfumo mpya wa elimu barani Afrika, amezungumzia mambo makuu 7 yanayopewa kipaumbele cha pekee na Baba Mtakatifu Francisco katika mfumo mpya wa elimu, na ndiye mambo waliojadili katika kongamano la kimataifa la mkataba wa mfumo mpya wa elimu barani Afrika. Na vile vile Baba Mtakatifu Francisco amemtaja mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa la Tanzania, kwamba alitoa kipaumbele cha kwanza katika mapambano dhidi ya adui ujinga kwa kukazia elimu kwa wote. Karibu tuweze kumsikiliza Askofu Flavian Matindi Kassala akifafanua zaidi mambo 7 ya msingi ambayo Baba Mtakatifu Francisco amekazia katika masuala ya mfumo wa elimu.
Kati ya mambo makubwa ambayo yamejitokeza ni pamoja na ujumbe maalum kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisco ambao kwa kweli ndio umekuwa ujumbe funguzi wa kikao hiki, ukionyesha mshikamano na mfungamano uliopo kati ya bara letu la Afrika, kanisa katika bara Afrika na kanisa la ulimwengu. Na kikao hiki maudhui yake kwa kweli ni pamoja na kujadili maelekezo yote ambayo Baba Mtakatifu alitoa kuhusiana na mwelekeo unaofaa wa elimu duniani. Baba Mtakatifu amezidi kutambua juhudi hizo, ikiwa sasa ni mara ya pili anapotoa ujumbe kuhusiana na juhudi hizi za kanisa la Afrika kutengeneza mazingira ambayo sasa yanatafsiri elimu ambayo kwa kweli ni ya ukombozi kwa mwanadamu. Mada kubwa ambazo zinaongelewa kwa kweli ni pamoja na kuangalia safari nzima ambayo imekwisha fanyika na vile vile kuangalia sasa tunakoelekea. Kumbe yako mengi ambayo tayari yamekwisha kamilishwa, na katika ukamilifu huo basi yanatoa nafasi ya kuangalia tena safari ambayo tunapaswa kuiangalia. Katika muundo wake ni pamoja na kukaa pamoja, kutafakari na kuangalia tena elimu hii ambayo ina ya elimu Katoliki, lakini kigusa mfumo mzima wa elimu katika ulimwengu na kwa namna ya pekee inayotolewa barani Afrika, basi iweze kuangalia na kugusa maeneo yale saba ambayo Baba Mtakatifu aliyawakilisha rasmi kwamba hiyo ndio elimu ambayo itamgusa mwanadamu. Kwa kifupi tu, maeneo hayo saba ni pamoja na kwamba kuhakikisha kwamba elimu imlenge binadamu, yani binadamu ndio awe kitovu cha elimu na yale mengine yote yanayotolewa yawe kwa ajili ni ya kumsaidia binadamu. Kumbe elimu kama mfumo, iwe mfumo rasmi au sio rasmi, la kwanza ni hilo kwanza. Na Baba Mtakatifu anasema mifumo mbalimbali ya elimu inayotolewa imlenge binadamu, imkuze, imjenge katika majiundo yake, katika hali zake zote. La pili ni pale ambapo Baba Mtakatifu amealika kwamba swala la elimu liwasikilize watoto, liwasikilize vijana hawa walio kwenye makuzi, lakini liwasikilize vile vile vijana ambao tayari wamekuwa. Vijana walio kwenye makuzi ni vijana ambao kwa kweli lugha inayotumika ni kwamba vijana walio katika balehe, Wanasikilizwaje katika hali yao na mahangaiko yao ya makuzi? Lakini wako vijana ambao pia ni waliokomaa sasa, vijana ambao tunategemea wanaingia katika ulimwengu wa kazi, vijana ambao wanategemea kuanzisha familia, vijana ambao ni tegemeo la majiundo sasa kuelekea matumaini ya taifa. Na hivi kumbe mifumo hiyo iweze kuwajibia maswali yao. Swala la tatu ni kuhakikisha kwamba elimu hii iangalie vile vile masuala ya jinsia na hasa kuwapa nafasi wasichana na vijana wa kike, kina mama vijana wapewe nafasi pekee ambayo si ya upendeleo kwa kweli, ni kuwainua kuwa katika mstari sawa na msisitizo ambao unawekwa kwa elimu kwa vijana wa kiume. Mila zetu zimekuwa daima zinamwangalia mvulana katika jicho fulani la upendeleo, kwa sababu ni kweli alikuwa anaandaliwa pengine akitegemewa katika ulinzi, mapambano, lakini nyakati zimebadilika, tumegundua kwamba huko kote hata kina mama wanaingia. Kwa hiyo ndio maana elimu hiyo ikae sasa na kuwa na mtazamo pekee wa kuangalia kwamba ushiriki uwe wa wote, na kumbe kama wasichana walikuwa wameachwa nyuma, wainuliwe hao wasichana waingie katika mfumo, iwe ni hiyo hiyo elimu rasmi au hata isiyo rasmi, ambayo inawapatia basi kurithi na kushikilia tunu hizi ambazo ni za kwao. Swala la nne linahusiana na familia. Kulingana na Baba Mtakatifu anasema haiwezi ikaachwa familia katika swala la elimu. Kwa hiyo familia ionekane ni mwelimishaji wa kwanza, na sisi tunajengea pale. Lakini hata hivyo basi isielimishe tu jinsi anavyojisikia, iko misingi ambayo haikwepeki inayounda familia, inayomuunda binadamu. Familia iwezeshwe vile vile kupokea hayo, na hayo iwapelekee watoto na kuwashirikisha kama sehemu ya elimu, na hivi hata wanapokuja katika mfumo wa elimu basi iwe ni uendelezaji. Swala la tano ambalo linasisitizwa katika kutafakari ni kuhusiana na kujielimisha, yani binadamu asaidiwe kujielimisha mwenyewe, na hasa elimu ile ambayo inaelekea yeye ana mtazamo wake kuhusiana na walio wanyonge na watu ambao wameachwa pembezoni, aisikie ndani ya nafsi yake. Kumbe tuelimishane. Kila mmoja anapomwona mmoja ni kwamba kama anagandamizwa au basi kwa hali yake ni kama ameachwa kando, asikie hali hiyo ya kuwajibika kwamba anapaswa kufanya kitu fulani, na vile vile hawa ambao sasa ni wahanga wa unyonge tuseme, wakiwemo watoto, wakiwemo walemavu, wakiwemo watu wenye magonjwa ambayo basi yanaathiri utendaji wao. Hawa wote basi elimu ilenge kumfanya binadamu anapoona tu hali hiyo aweze kujua anawajibika kufanya kitu fulani. Swala la sita ni kusoma sasa masuala mbalimbali kuhusiana na uchumi, kuhusiana na siasa, makuzi pamoja na maendeleo ya binadamu kwa ujumla, na kuelekeana hasa na mahusiano ya binadamu na mazingira yanayomzunguka. Kumbe swala la mazingira lipewe vile vile kipaumbele katika elimu. Aonje kwamba anawajibika kwa kweli kwa elimu aliyoipata yeye, akajichunguza mahusiano yake na mazingira. Kama kuna shida katika mahusiano hayo, binadamu mwenyewe ndio ajione kwamba anapaswa kufanya kitu fulani kurekebisha hali hiyo ya mazingira ambayo kwa kweli inaleta mushkil. Na la saba ni hilo kwamba hali hiyo ya kwa elimu imwezeshe kila binadamu kuona kwamba anahusika na ulinzi na uendelezaji wa nchi yetu, yani makao yetu ya jumla ambayo ni dunia hii. Ni swala kwa kweli inahusiana na mazingira. Binadamu tumesahau mno kutunza mazingira, ikipelekea hata uoga na wasiwasi wa kuharibu sasa mazingira ambayo kwa kweli ni nyumba yetu sote. Tunaharibu mazingira ambayo yanaharibu ulimwengu, na katika kuharibu ulimwengu tunaona majanga ambayo sasa hayakutarajiwa yanajitokeza. Haya mafuriko ambayo sasa yanatushinda hata kutoa maelezo yake, Tunahusika kwa jinsi moja au nyingine. Unauvamia mlima, unauvua uoto wake wa asili wote, kumbe ule uoto ndio ulikuwa umeshikilia udongo ukae pamoja. Inatosha tu mvua inanyesha kubwa, udongo huu unatepeta, basi yanatokea haya ambayo tunaonja duniani yanatokea leo. Kwa hiyo hilo ni la saba. Kwa hiyo Baba Mtakatifu anapoeleza hayo kama sehemu ya elimu, kanisa barani Afrika linarudi na kuona ni hayo hayo kwa kweli ambayo ndiyo yanayohusu na yamekuwepo katika elimu zetu za asili ambazo sasa bahati mbaya tuliziacha tukadhani kwamba zimepitwa na wakati. Kikao chenyewe kinaendeshwa kwa kweli kwa utaratibu wa mijadala katika makundi, kwa sababu kama mnavyojua tumetoka nchi mbalimbali, mazingira mbalimbali, lakini tunaunda mchanganyiko huo na kushirikishana sasa tofauti hizo kutoka katika bara letu, lakini nchi zetu mbalimbali, tukae pamoja na kuangalia, tunagundua yako mengi na mengi ni utajiri ambao tulikuwa nao tumeuacha. Baada ya majadiliano hayo katika vikundi, basi hoja hizi zinawakilishwa na baadaye basi wote wajumbe kwa pamoja wanaangalia na kujadili. Wajumbe wameshirikishwa jinsi ambavyo elimu inaweza kuathiriwa na migogoro mbalimbali, na hasa migogoro ya iliyojengwa katika mahusiano ya kidini, jinsi ambavyo imevuruga mfumo wa elimu na changamoto zake ni kubwa kwa mfumo mzima wa kuelimisha. Pasipo na amani tumegundua ni ngumu kabisa kuelimisha. Tumeichukua nchi ya Nigeria kama nchi ambayo ni ya kujifunzia, lakini kwa kweli inawakilisha tu ukweli ambao uko katika nchi nyingi ambazo zina malumbano ya kidini ambayo yamepelekea sasa binadamu kuingia sasa katika mazingira ambayo badala ya kuunda, badala ya kujenga tunaharibu. Na tusije tukaliona hili kwa dini moja tu. Yanapoingia malumbano ya kidini, watu wanagawanyika. Yule wa kaskazini akionekana kusini basi anashambuliwa, wa kusini akionekana kaskazini anashambuliwa, uharibifu wa maisha. Lakini vile vile unakuja hata uharibifu wa miundombinu, mashule yanachomwa, watu wanatishwa, wanashindwa kwenda katika vituo vya elimu na nini. Kwa hiyo yana athari kubwa. Kwa hiyo tumeisoma hiyo nchi ya Nigeria, lakini bado imekwenda sasa katika kuangalia ni nani ambaye amekingwa na dhambi hiyo. Kwa kweli tumegundua ni dhambi ambayo imetapakaa sehemu kubwa na inatishia kweli uwepo wa maendeleo. Mwisho wa siku kwa kweli tunaonja ni kikao ambacho kinaweza kuwa na matokeo makubwa chanya, na hasa kikimwangalia Baba Mtakatifu katika nia nzuri alionayo, basi kinawekeza katika utajiri huo na kuchukua sasa katika mazingira halisi ambayo tunayo. Ninaitwa Askofu Flavian Matindi Kassala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita, makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, na vile vile mwenyekiti wa idara ya elimu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, kama ambavyo tumemsikia ni Askofu Flavian Matindi Kassala. Na tukirejea katika taarifa hii ya mfumo mpya wa elimu barani Afrika, jumuiya ya kimataifa inaliangalia bara la Afrika kwa imani na matumaini makubwa kutokana na rasilimali, amana na utajiri ulioko barani Afrika. Maendeleo makubwa ya kiuchumi, bila kusahau mapokeo ya elimu asilia kutoka barani Afrika inayojikita katika ukarimu na mshikamano, mambo yanayoingia vyema katika mkataba wa mfumo mpya wa elimu barani Afrika na kuboreshwa zaidi na tunu msingi za kiinjili. Mfumo huu unaweza kuchota amana na utajiri mkubwa kutoka kwa wanafalsafa wa Kiafrika na walimu na wanasiasa kama Mzee Nelson Mandela katika mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi kwa kujikita katika mchakato wa upatanisho, na kwamba elimu ni chombo madhubuti kabisa cha kuleta mabadiliko duniani. Baba Mtakatifu Francisco amemtaja mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa la Tanzania, aliyetoa kipaumbele cha kwanza katika mapambano dhidi ya adui ujinga kwa kukazia elimu kwa wote. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Nyerere aliyarutubisha maisha yake Kwa kushiriki kikamilifu katika ibada ya misa takatifu, na kwake Ekaristi Takatifu kilikuwa ni chakula safi cha maisha ya kiroho kilichomwezesha kutekeleza vyema dhamana na majukumu yake kwa watu wa Mungu nchini Tanzania. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, nakushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii ambayo umeisikia. Ulikuwa nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.